Biashara matangazo na biashara yote ile inahitaji ifanye promo ya bidhaa yake ambayo inayo. Mimi nashangaa sana hawa watu wa majeneza. Mtu analalamika, anatengeneza majeneza, hauzi, hapati hela, maisha magumu. Blaza, mbona haupo serious? Maisha magumu. Hufanye hata promo, hutangazi bidhaa yako, hutangazi majeneza yako. Msimu wa sikukuu unafika, haupunguzi bei, haufanyi pre-order. Una akili kweli wewe hapo hivi? Kabisa umefika msimu wa sikukuu, unauza bei ile ile, unakomaa nayo. Utakufa nayo wewe mwenyewe. Hii blaza, jiongeze, nenda hospitalini kule, tangaza pre-order. Watu waode kabla hawajafa, wawe tayari wana pre-order yao, unapunguzia na bei kabisa. Lakini wewe unakomaa nayo. Blaza, utakufa nayo wewe mwenyewe. Hiyo sio sumu hiyo. Hayo ni majeneza. Hauzi sumu wewe. Alafu bado nashangaa haya makampuni ambayo yanatengeneza vitu fulani vya ajabu. Mfano, hizi kampuni zinatengeneza socks hizi, nje ya cover la box lake pale kwa nje wamechora mguu. Kampuni za Kiwi kwenye box zao wamechora kiatu. Lakini kampuni ya pedi sijui ilifeli wapi. Eti nyinyi watengeneza pedi mlifeli wapi? Kuchora kile nini kile? Au nyinyi hamkusoma advertisement, hamkusoma biashara, hamkusoma marketing? Au shida iko wapi? Mnaogopa nini? Mbona hamna akili hivyo? Haya, ngoja mpate hasara ndo mjifunze. Muone. Wengine watu wa majeneza sio wanapata hasara, wanalalamika na wafundisha advertisement zinafanyikaje fanyikaje.